Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumefika katika sifa zile ambazo tumepitia, sifa ya nafikiri 14 au sio? Au 13. Bimaana istiwa ala al-arsh, kadhalik la al-arsh wal kursi. طيب، بسم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kuthibitisha arshullahi wa kursihi, ambao hiyo dalili ya ile fauqia, hadithi ya jaria ambayo tumepitia jana. Sheikh Uthaymeen asema hii hadithi ule kijakazi jawabu aliyojibu amewashinda mashekhe na vilemba vyao. Mashekhe wakuu wanaotegemewa katika ulimwengu mzima, ukaambia Mwenyezi Mungu yuko hapa, akamwambia hapa tu humu humu. Ule jari amemwambia fi sama. Bali kuna wengine nasema kwamba ya nini bwana, kwani kuna ulazima gani sisi tumjalie Mwenyezi Mungu kwa sehemu fulani? Haina haja. Kama mmoja aliulizwa, muharrir jaridatu da'wa alladhina yaarifun shababuna laysu muthaqafin, yani jaridatu da'wa inatoka Kuwait. Kuna mmoja katika muharririna jaridatu da'wa asema ana la udhi'u waqti liithbati lillahi yadan, siwezi nikapoteza wakati wangu kwa kumthibitishia Mwenyezi Mungu mkono. Ngamba jamani Mungu ana mkono, jamani Mungu ana mkono, napoteza wakati wangu. Sikia lugha hiyo. Fahimta? Kaifa tafhamuna hadhihi lahja? Wafahamu vipi maneno haya? Makosa. Huwezi kupoteza kuwafahamisha waja sifa ya Allah. Kitu gani kinachostahili kwako wewe uwaelimishe waja wa Allah, kiwa wewe ni moja katika maduati? Kitu gani ambacho ni muhimu zaidi kuliko kuwafunza waja Mwenyezi Mungu sifa ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala? Maona kuna kitu kingine muhimu? Mimi sioni. Pengine laala Sheikh Wahim, kwenda pengine mimi nimekosea. Lipo jamaa, tusaidiane, tusiogope. Abu Mas'ab fi la yujad hadha. طيب، ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo akasema atiqa fa innaha mu'mina. طيب، namba ya رقم 16 16 leo. La, hii pia tumepitia hadithi ya Hussein, tumepitia 17. Naam, tuanze hiyo 16. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam li Hussein, kam ilahan ta'budu? Qala sab'atun, sittatun fil ardi wa wahidan fis sama. Minna naabudu wala saba, waungu saba, sita wako ardhini, mmoja ndio kwa mbinguni. Kwa hivyo wao wajua arrahmanu ala arshi istawa. Qala, Mtume akasema man li raghabatika wa rahabatika, ni nani unamkusudia kwa mapenzi yako na nani unamkusudia kwa hofu yako na kicho chako? Qala alladhi fi sama, huyu ambaye yuko mbinguni ndio mimi kile ninachopenda mimi huwa naelekea kwake, na kile ninachokiogopa naelekea kwake, anakinge nacho. Qala, Mtume akamwambia fatruki sita wa'bud alladhi fi sama, Wawache hawa waungu sita na muabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni. Wa ana uallimuka da'watain, na mimi nitakufunza vilima viwili na maombi mawili. Fa aslama, kaslimu Husain. Waallamahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mtume akamfunza an yaqula Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Allahumma, ewe Mola, alhimni, nifahamishe, rushdi, uongofu wangu. Alhama ni maana afhama, amefahamisha. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nifahamishe uongofu wangu na unikinge. Waqini, ihfadhni sharra nafsi, kutokana na shari ya nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunza Hussein maneno haya mawili baada ya kuwa amesilimu. Na hii hiwari baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina Hussein ni iwe na wewe watumia kati ya yule ambaye yuko mbali na njia sawa, wakati utakapokuwa ataka kumrudisha katika njia sawa. Wa fima nuqila 17, na miongoni mwa yale yalopokewa min alamati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika alama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, na masahaba wake, fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia kuna alama nyingi sana zilizotajwa kule katika vile vitabu vilivyotangulia kwamba huyo mtu atakayekuwa na sifa hii na sifa hii na sifa hii, huyu atakuwa mtume. Wewe wasoma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wake watakuwa na sifa kadha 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 kadha. Alama hizo na sifa hizo zimetajwa katika vitabu vao vilivyotangulia. Wao wajua kwamba kuna mtume atakayekuja na atakuja na wanafunzi na masahaba watakuwa na sifa kadha wa kadha wa kadha. Imeandikwa hapo katika kitabu chao cha zamani. Wasemani katika alama hizo za kujulikana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema annahum, kwamba wao yasjuduna bil ardh. Alama ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alama ya utume wa Mtume ni kupatikana hawa wanafunzi yasjuduna bil ardhi, wasujudia ardhi, wayazumuna, na wadai anna ilahahum fi samaa, mola wao wapi? Mbinguni. Hii ni dalili tosha ya kuonesha kwamba Allah yuko juu na Allah fawqa arshihi bainun min khalqihi la yushbihu shay'an. Mwenyezi Mungu kwa juu ya arshi yake ameepukana na viumbe vyake. Walaysa huwa ala al-arshi jalisan wala naiman wala mutakian. Mungu hakukaa kwenye arshi, hakuiegemea, wafahamu, wala hakulala. Amelingana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika arshi. Sema wao masahaba ya huyo mtume atakayekuja, alama zao ni annahum yasjuduna bil ardh, hawasujudu juu ya kiti wala kitanda, wanasujudu juu ya ardhi. Wayazumuna wadai anna ilahum fi samaa, huyu Mungu anamwabudu wao yuko mbinguni. Hii nukuu ya umma waliopita, vitabu viliopita. Jambo la ajabu ni kwamba hawa ambao wanaotabiriwa dini watakao amini wao ambao ni maswahaba, itafikia zama wapatikane watu wenye tabia kama hawa waliokuwa kwa wakati ule ambao kwamba walikuwa hawakubali Mwenyezi Mungu yuko juu, kama walivyokuwa maswahaba wametabiriwa kwamba wanakubali.
Na wapo si kwa wako, wasali na wewe, wavaa kama wewe, wazungumza lugha tunaizungumza na twaishi sehemu moja. Ni hatari. Yote hiyo ni ukosefu wa kutomwelewa Mola Subhanahu wa Ta'ala. 17 18 Warawa Abu Daud fi sunanihi, amepokea Abu Daud katika kitabu chake cha Sunan, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume qal inna ma baina samai ila samain masirata kadha wa kadha, hakika masafa ya baina mbingu hadi mbingu ni masirata kadha wa kadha, ni mwendo wa kiasi cha muda kadha wa kadha wa kadha. Mtu akitaka kuondoka mbingu la duniani hapa kwenda ya pili huko, basi ni mbali sana huko, kama wanavyosema wengine kwamba malayin min yani amtar wa ghairiha, mbali sana. Asema wadhakara alkhabara ila qawli, akataja ile hadithi Abu Daud rahimahullah, akataja wa fawqa dhalika al'arsh, juu ya yote hayo kuna nani? Kuna arsh. Wallahu subhanahu fawqa al'arsh, Mwenyezi Mungu uko juu ya arsh. Hadha ulu Allah ala arshihi wa fawqiyati wa huwa thabitun, imethibiti kama ilivyothibiti katika zile hadithi ambazo tumepitia na katika zile aya za Qur'an. Kwa hivyo tuseme kwamba al-fawqiyya wa al-ulu yote ni sawa. Mwenyezi Mungu anasifika na sifa kama hizi. Ni nukuu zilizonukuliwa katika vitabu vilivyotangulia, ambavyo inatuonyesha kwamba kuna umma watakaokuja watakuwa na mtume wao, mtume wake alama yake ni hizi, na wafuasi wake alama zao ni hizi. Naam. 19 sema fahadha, haya yalotajwa, wa ma ashbahu, yanofanana haya, mimma ajma'a salafu rahimahullah, ni katika miongoni mwa mambo walioafikiana wema waliotangulia, Mungu awarehemu, ala naklihi, katika kunukuu na kupokea, wa qabulihi, na kukubali. Qabulihi bifathi alqaf, sema qubulihi, qabulihi. Shufana hapo. Walam yata'arradu, wala hawakujitokeza masahaba radhiallahu anhu liraddihi, kuikosoa. Kukosoa nini? Uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi. Hata siku moja waliletewa maneno kama hayo, wakasoma wakaamini, basi yamekwisha. Wala tawili, wala hata siku moja lam yataaradhu, hawakujitokeza liraddi, kukataa sifatullah, wala tawili, wala kugeuza maana yake, wala tashbihi, wala kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kinginecho, wala tamthilihi, wala kulinganisha na Allah na kiumbe. Walikuwa wanajiepusha sana mambo kama haya. Hizi ni nukuu zipo katika vitabu vyetu, zipo mfano wake katika vitabu wa wale waliotangulia. Wale longe kwa leo wafufuliwa wakaulizwa mambo kama hayo, wangesema naam, ipo. Lakini huyu ambaye ni mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kazi yake ni kupinga tu, subhanallah. Leo angeulizwa angejibu haya walojua wale walotangulia. Kwa hiyo sifatu rabi'ata ashar al-ulu, kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. Mwenyezi Mungu yuko juu kabisa, juu fawqa al-arshi wa fawqa sab'a samawat. Al-ulu kwa juu, min sifati Allah, ni katika sifa ya Allah thabitati lahu, inamthibitikia yeye Mwenyezi Mungu, bil kitabi, kwa Qur'ani, wa sunna, na sunna, wa ijma'i salaf, na itifaqi ya wema walotangulia. Kaangalia katika Qur'ani, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Wa sunna, ambayo tumepitia kwamba Kama anavyosema ni kwamba asema alladhi fi sama, alladhi fi sama, Mola ambaye kwamba yeye yuko mbinguni kule. Kwa hivyo ahlu sunna wao wanaamini kitu kama hicho kwamba kuna ulu kwa itifaqi ya salafu salih. Qala ta'ala wa huwa al-aliyyu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyejua, al-azim, mkubwa, mwenye cheo. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo Mungu asifika nazo na ni wajibu kwa binadamu kuitikia tu na kukubali pasi na kuleta ushindani na ukinzani katika imani. Madamu wewe ni Muislamu shaamini, basi haina haja wewe ukawa uko upande moja kwa kufanya jambo ambalo linakuwa kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafundisho ya Allah. Asema kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema fi salatihi, katika sala yake, fi sujudi, anapokuwa katika sijda, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ametakasika mlezi wangu aliye juu. Subhanallah, ametakasika. Lugha ya Mombasa, subhanallah, ametakasika. Lakini sisi hatukufasiriwa hivi. Utakatifu wa mawi ni wake, yani utakaso wa mwisho kabisa, hakuna kutakaswa tena baada ya hapo, ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Hatukufasiriwa hivi, si tumpokea sha. Hadha tafsir yusamma tafsir naqli, tafsir naqli muhimu. Tayib, ama madamu tukuja kupata na kutakasika hapa, si basi unzidisha, si moja tena ni mbili sasa. Hasi. Naam. Akiwa akisema lidhalika hadha maana bi anna Allah fawq. Unasema katika sala sote tunasema hivi subhana rabbiyal a'la, wa nahnu indana istishhad fi alquran sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliye juu kabisa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kabisa. Falidhalika nahnu nu'minu bi'uluwi llah, tuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. Ama ukituuliza ujuu wake ni kilomita ngapi wala ni meli ngapi, haina fikiri tutakuachia wewe, wewe utakwenda kufanya hiyo kazi, lakini sisi tunajua kwa Mungu yuko juu. Basi hilo ni muhimu kwetu sisi kuliko hivyo vipimo ambavyo kwamba wewe wataka kuvipata. Naam. Rawahu Muslim min hadithi Hudhaifa. Hii hadithi impokewa na Muslim na ni katika hadithi alizopokea Hudhaifa bin Yamani radhiallahu anhu ardah. Asema akiangalia chini, Muslimun kitabu salati almusafirin wa qasriha. Muslim ametaja katika kitabu cha wenye kusafiri, sala ya wenye kusafiri na kupunguza kwake kwa wenye kusafiri, apunguza kama vile tunavyopunguza kama kawaida. طيب، باب استحباب التطويل القراءة في صلاة الليل, mlango wa kupendezewa kusoma kisomo kirefu katika salatu layl. Dhimna hadithi tawil li Hudhaifa, ndani ya hadithi ndefu ilipokewa na nani? Hudhaifa radhiallahu anhu wa ardah, ndio inapatikana. Asema wa ajma'a salafu, wameafikiana wema waliotangulia, ala thubuti uluyin lillah, kumthibitishia Mwenyezi Mungu ujuu subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ithbatuhu lah, ni wajibu kwetu sisi kila mmoja athibitishe sifa hiyo kumthibitishia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun mutalajlijan, siwe ni mtu ambaye kwamba huna msimamo, mara huko huko mara huko, utakuwa ni mtu wa kutikisika mara huko. La, fakun mustaqiman fi dhalik min ghairi tahrifin, pasi na kuigeuza Tafsiri neno la ulu au kuibadilisha neno lenyewe, ima biziada wa ima binaqs, ima uzidishe neno lingine hapa libadilishe maana yake, uipunguze ikawa tena haina maana kama hiyo, haikubaliwi. Kwa hivyo inavyopasa ni wajibu tumthibitishie Mwenyezi Mungu ujuu wake, na ni lazima jambo kama pasi na kubadilisha atahrif wa taghyir, wala ta'til, wala kukana, kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko juu moja kwa moja, au ukafanya tawil, ujua Mwenyezi Mungu si hivyo wanavyodhania hawa jamaa kwamba yuko juu ya arshi fawqa kulli shay, la, ina maana nyingine. Wala takif, wala kuifanyia maana hiyo sifa haipatikani. Usiseme kama walivyomzulia jamaa Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah akisema kama anzilu min al-minbari fallahu yanzilu kama anzil min al-minbar, wa hadha kadhib wa zur, inma dhalika li shahnihim wa hiqdihim, kwa sababu ya kujaa chuki wakamsingizia urongo nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a. Wala tamthilin, wala kuwa na kulingana, usimlinganishe Mwenyezi Mungu sifa yake na sifa ya waja wake. Wa huwa al-uluu al-haqiqi, nao ni ujio wa kikweli kweli yaliyoko billahi, nayo aafikiana na kuoana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. وينقسم إلى قسمين، علو الله ينقسم إلى قسمين، علو الله ينقسم إلى قسمين. علو الصفة، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ziko juu kabisa, sifa zake ni sifa za juu kabisa. Kwa hivyo ana ulu sifa, halafu pili ana ulu dhati. Ulu sifa, ujua sifa, sifa zake ziko juu kabisa. Bimaana, maana yake anna sifatahu, ya kwamba sifa zake taala tuko ulya, ziko juu. Laisa fiha, hamna katika hizo sifa naqsun, upungufu, biwajhin, kwa njia, min alwujuhi, katika njia. Wa daliluhu ma sabaq, na dalili kwa Mwenyezi Mungu iko juu ni hizo hadithi zilizotangulia hivi sasa, na vile vile kauli ya nani huyo Hussein, na vile vile hadithu aljariya, hadithu aljariya. Naam, asema ba wa ului dhat, Mwenyezi Mungu kwa dhati yake na nafsi yake yuko juu. Yeye nafsi yake Mwenyezi Mungu yuko juu, dhati bi'ana nafsi, binafsihi fawq Allah subhanahu wa ta'ala, fawqa jami'i makhluqatihi, Mwenyezi Mungu yuko juu ya viumbe vyake vyote. Wa daliluhu, dalili yake kama sabaka, kama ilivyotangulia, kaulu ta'ala amintum man fi samai, je, mumejiaminisha kutokamana yule aliye mbinguni kuwateremsheni adhabu na kuwatesa? Amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, ghafla iko ardhi yatetema kabisa, ya pasuka pasuka. Naam. Wa qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbana rabbuna Allahu alladhi, rabbuna Allahu alladhi, mlezi wetu ni Allah ambaye kwamba fi samai, aliyoko mbinguni. Nahnu madha qulna fi, qulna hurufu aljarri tanubu ba'daha an ba'd, la tansa. Wa huna nabat حروف بعض، فروع الجر بعضها عن بعض، في بمعنى Jiat niyabatan ala kana amintum man ala as-samai laysa fi as-samai. في الظرفية الآن استعملت بمعنى على، معنى يجو. وقول النبي صلى الله عليه وسلم، ننيلو لمتومه صلى الله عليه وسلم، ربنا الله الذي في السماء، mlezi wetu ni Allah ambaye yuko mbinguni. Taqaddasat ismu, taqaddasa ismu, limetakasika jina lake Mola, limetahirika jina lake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith, hadithi rawahu Abu Daud fihi ziyada ibn Muhammad qala al-Bukhari munkarul hadith. Hiyo ni jarhi kubwa sana kwa nani? Kwa Bukhari. Munkarul hadith. Huwezi ukapata zile alfadh za jarh wa ta'dil nzito kwa nani? Kwa Bukhari. Wala hataulizwa hilo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munkar ndio ya mwisho hiyo. Ama wasema kwamba la yuktabu hadithu, laysa bihafidhin, kitu kama hicho. 30 hadith dhaif. Hadithi ya pili, walahu isnadani, hadithi mpokewa kwa mnyonyoro mbili. Alawali wa kwanza min tariqi Ziyad bin Muhammad bin Muhammad bin Kabi al-Quradhi an Fudala bin Ubaid an Abi Darda, akhrajahu Abu Dawud ya kwanza hiyo. والنسائي في عمل اليوم والليلة, na Imam Nasai katika kitabu chake alichotaja nyoradi za siku na usiku. Wal-Hakim na Hakim, wal-Bayhaqi fi al-asma'i was-sifat, Imam Bayhaqi akataja kitabu chake Asma' wa Sifat. Wad-Darimi, na Imam Darimi kataja katika Sunan Darimi ar-radd ala al-Jahmiyya, kwa kosoa Jahmiya, kwa kosoa Jahmiya. Wa Ibn Qudama fi al-Ulu, na Ibn Qudama vile vile katika tamko la ulu. Wa isnaduhu dhaifun jiddan jiddan, mnyonyoro wa wale waliopokea hadithi ni dhaifu sana, sana, ni dhaifu sana. Tayib, faziyadatu Ibn Muhammad, kuzidisha Ibn Muhammad hapa al-Ansari, Ansar matruku, na ameachiliwa huyo, haipokei chochote kutoka naye, kama fi taqrib, kama ilivyo katika kitabu cha Taqrib ya Ibn Hajar rahimahullah rahmatan wasi'atan. Tayib, وذكر حافظ الذهبي في الميزان، في ميزان الاعتدال يا إمام الذهبي أنه انفرد بهذا الحديث، kwamba yeye huyu amepokeka na hadithi hii, hadithi hii peke yake, hadithi hii ni peke yake. Sema wa aqaba ala tashih hakim, na akaifuatilia kule kusahihisha hakim hadithi hii, akaifuatilia lihadha alhadith biqawlihi ziyada qala fiha al-Bukhari wa ghayruhu, ziyada alisema ndani ya hadithi kwa Bukhari na wengine sio Bukhari. Munkar alhadith ni hadith munkar. Wa fil ulu ziyadatu lin alhadith, kuzidisha mtu ambaye kwamba alikuwa ni dhaifu katika hadithi, kwa mtu alikuwa ni dhaifu katika hadithi. Naam, kwa hiyo hadithi ni dhaifu. Tayib, qawluhu liljariya, neno lake Mtume kumwambia yule kijakazi, aina Allah, aina Allah, Mungu yuko wapi? Allah yuko wapi? Qalat fi samai, yuko mbinguni, yuko mbinguni. Qala, akasema Mtume, a'tiqha fa innaha mu'mina, mwache huyu ni mu'min huyu, Rawahu Muslim fi qissati Muawiya bin al-Hakam, kisa cha Muawiya bin al-Hakam utalikuta huko, utalikuta hilo la qissa atiq fa innaha mu'mina, utalikuta kama alivyopokea Muslim katika kisa ya Muawiya bin al-Hakam radhiyallahu anhu warda. Tayib, asema kitabu al-janaiz wa mawadhi'u salah, kitabu cha jeneza na sehemu ya kusali. Babu tahrimi al-kalami fi salah, amepokea hadithi katika mlango wa kuharimishwa maneno katika sala, wa naskhi ma kana min ibahati, na kufutwa yaliyokuwa halali kabla ya hapo. Kabla ya hapo alikuwa wazungumza katika sala. Allahu akbar, usiniache bwana, tutakwenda pamoja. Alhamdulillah rahim malik sami Allahu liman hamida, tulia bwana. Sasa watu walikuwa wazungumza katika sala. Sasa ikaja ikafutwa hii hukumu, hii hukumu ikafutwa. Mtume akasema atika fa innaha mu'mina, mwache huyo ni mu'mina, ameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam li Husayn ibn Ubaid al-Khuzai walidi Imran bin Husayn, qawli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Husayn bin Ubaid al-Khuzai, mzazi wa Imran bin Husayn, alimwambia utruku sunna wa'bud, utruk as-sitta rizali wa'bud alladhi fi as-samaa, wacha waungu sita hawa na muabudu Mwenyezi Mungu aliye mbinguni moja tu. Hadha huwa lafdhu, hii ndio matamshi alladhi ambayo kwamba dhakarahu almuallif, ametaja mtungaji, wa dhakarahu fil isaba, na vile vile akataja Ibn Hajar katika kitabu chake al-Isaba fi tamyiz sahaba. Al-Isaba ni kila utakaye kumjua kwamba ni sahaba au si sahaba, unarudi kule utaambiwa ni sahaba au si sahaba. Mashaallah. هذا هو اللفظ الذي ذكره المؤلف وذكره في الإصابة من رواية ابن خزيمة، katika riwaya Ibn Khuzaima fi qissati islami, katika kisa kuslimu kwake, bilafdhi ghairi hadha, tamko ambalo si hili. Wa fihi iqraru nabi sallallahu alaihi wasallam, na muna katika hadith kukubali Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein kwa Hussein, hina qala sittatan fil ard, alisema sita wako ardhini, wa wahidan fi samai, na huyu mmoja tu ndiye aliye mbinguni. Bas. طيب, angalia 31, hadith dhaif, حديث ضعيف أخرجه ابن قدامة في العلو، ومن طريقه الذهب في العلو لعلي الغفار، من طريق الرجاء بن محمد بصري حدثنا عمران بن خالد بن طليق من طريق طليق حدثني أبي عن أبيه عن جدي قال مطول. Akasema hadith ndefu, kataja hadithi moja ndefu sana. وقال الذهبي من عمران يعني ابن خالد ضعيف، والحديث في إسناد خالد بن طليق قال فيه دارمي أسيب بن دارمي ليس بالقوي، hana nguvu, hana nguvu sana kupokea hadithi, kama fi lisan al-mizan libn Arab libn Hajar, asema kama ilivyo katika lisan al-mizan ya Ibn Hajar, naye pia ana kitabu kingine kinaitwa Lisan al-Mizan. Naam, wal hadith fi isnad Khalid bin Tariq, kuna Khalid bin Tariq قال فيه الدارقطني ليس بالقوي، hana nguvu katika hukumu, kama fi lisan mizan ibn Hajar. والحديث رواه ابن خزيمة في التوحيد، حديث mpokea nani? Khuzaima katika kitabu cha Tauhid, عن رجاء به، وكذلك أراه عن حجر في الإصابة، na vile vile akaficha huyu Ibn Hajar ametaja sema kadhalika arahu Ibn Hajar fi al-Isaba, akaiondoa Ibn Hajar katika Isaba, kama dharaka Sheikh Uthman Sheikh Uthaymeen hafidhahu Allah, kama alivyotaja Sheikh Uthaymeen, Mungu amehifadhi, Wakati alipokuwa yeye yuko hai. Kwa hivyo linalotakikana ni kwamba tuamini hizi sifa hivi zilivyo, wala tusije tukatumia akili na kushindana kwa jambo ambalo kwamba haliko sawa. Lazima tuwe na yakini ya yale tunayozungumza na yale ambayo tunawaelekeza watu, tuwe ni watu wa kweli kabisa, waila ikiwa si hivyo, la tutakwenda sehemu nyingine au tutafahamika vingine. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.